Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kwa tanzia sasa, watoto wawili wamekufa maji mjini Mombasa kwenye tukio lililoilazimu familia kukatiza likizo yake mjini humo. Watoto hawa wa miaka 13 na miaka 9 walizama kwenye kidimbwi cha kuogelea mtaa wa Nyali. Familia ya watoto hao ilikuwa kwenye likizo kutoka Nairobi, kama anavyotuarifu Francis Mtalaki.
Familia hii iliwasili katika jengo hili Jumatano asubuhi kwa likizo na kujivinjari Mombasa, ila baada ya saa kadhaa furaha iliyokuwepo iligeuka simanzi baada ya watoto wao wawili kufa maji katika kidimbwi hiki cha kuogelea. Watoto hao Aisha Muhammad mwenye umri wa miaka 13 na Hamdi Muhammad wa miaka 9 ni miongoni mwa watoto 10 waliofika kujivinjari.
Tumepoteza wasichana wawili wengine. Je, kesho itaendelea ama itasimama? Tunataka sheria ichukuliwe kabisa, hatua kabisa ichukuliwe. Tunanung'unika na tunasikitika sana, inatuuma na inatuudhi zaidi, kwa vile si mara moja wala si mara mbili.
Ni mambo ambayo imetumiza sana kwa kweli, kwa sababu sisi watu wa pwani ile mahali tunajua na watu wanakuja holiday ni huku pwani, na pwani ile raha watu wanakujia ni hiyo swimming pool, hiyo bahari, hiyo everything. Hiyo yote inatakana ikuwe na precautions.
Wakiongea baada ya mazishi eneo la Kikoani, familia inalaumu mmiliki na wasimamizi wa jumba hilo kwa utepetevu.
Kulikuwa na negligence kubwa sana, hapajaonekana security pale, hapajaonekana life saver pale ya kuelekeza watoto wasiingie pale, waingie kwa ile ya watoto, ama wazuie watoto wasiingie kabisa kama hakuna ya watoto, ama hiyo ni deep kiwango gani watoto hawajui.
I will urge the county government to inspect each and every construction going on within the county. Basically, because this is just a rampant issue which keeps on repeating on itself.
Kamishna wa polisi kaunti ya Mombasa Mohamed Nur amesema maafisa wa DCI wanaendelea na uchunguzi ili kubaini kilichojiri na kutaka serikali ya kaunti kufanya ukaguzi wa vidimbwi vyote vya kuogelea ili kusitisha visa kama hivi.
Any swimming pool must have a lifeguard. Lazima ikuwe na safety procedure kwa sababu wengine hata hiyo maandishi wanaandika hapo mtu hawezi ona, pengine mtu hata na macho hawezi ya kusoma hiyo maandishi.
Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.